Tulikwenda kwa mfano mji mmoja unaitwa Brussels, Belgium. Nikaona alikuja mchezaji mmoja wa zamani wa Yanga anaitwa Didi Kavumbagu, nadhani mnamkumbuka. Pale station, sisi tulikuwa tunatoka mji mwingine, sorry na mafua makali kidogo. Wakaja nikaona watu kama kundi kubwa la watu zaidi ya hivi mlivyo. Wakati tunashuka kwenye train, nikajua hawa washabiki wa mpira hawa, wanaume na wanawake. Nikajua hawa lazima watakuwa washabiki wa mpira. Na nilivyoona tukajua hawa ni Warundi kwa sababu nilimuona Kavumbagu. Kumbe wale wote hawakunifuata mimi pale. Wale wamemfuata Zailisa. Wanaangalia sana series Burundi. Ulaya muda mwingi watu wanakaa kuangalia Azam TV na DSTV, vipindi vya Tanzania. Nikagundua mke wangu ni popular zaidi kuliko mimi katika jamii ya Warundi. Wamekuja kumpokea kabisa. Mimi nilijua wamenifuata mimi. Wala nashangaa wananikataa hivi. Kwa hiyo kazi tunaofanya ni kuhakikisha hiyo brand sasa inasogea. Na hata jana nimepata mwaliko, hata Yesu kumwambia. Wametualika Burundi, tena mwaliko rasmi wa kiserikali kwenda kutembea. Hasa na mwezi huu pilika pilika nyingi nitapanga naye tuone tunakwenda mwaliko rasmi official. Even Rwanda. Kwa hiyo kuna kazi anaifanya, pengine hata sisi tunaosimamia hizo mambo ya movie na nini hatuoni, lakini jamii kubwa sana. Pata brand kama hawa Darling, it's not easy. Hawa najua atawapeleka, na Zai ni hodari katika, kwa sababu ni mwanamke ana unajua kuna wanawake wazuri sana, alafu kuna wanawake wazuri ndio, lakini wana mvuto sana. Zai ni mzuri alafu ana mvuto sana, yuko charismatic. Yuko charismatic. Kutangaza bidhaa ya nywele kama hauko charismatic hawezi kukupa. Hawezi. Lazima uwe photogenic, lazima uwe charismatic. Very calm, anaweza kutulia, anaweza kujieleza kwa ufupi, hana mbwembwe za. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema nimepata labda bora ya bora ya bora, lakini lazima mseme alhamdulillah kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia mimi na familia yangu. Hopefully hakuna swali lingine kwangu.
Kama kuna swali kwenda kwa Darling Hair.
Na Darling, labda niwahakikishie kitu kimoja na makampuni mengine. Mimi mke wangu anapoingia ubalozi na mimi nakuwa sehemu, achana umeneja. Kwa hiyo mimi posti za mke wangu zote angalau 3-4 kwa mwezi nitakuwa nazirepost. Moja ya account yangu ambayo, kwa hiyo nafanya hivi kumsupport mke wangu na ofa makampuni mengine yote. Kwa hiyo wewe ukimchukua Zai indirect umemchukua na Haji. Ni kama vile ambavyo ukinichukua mimi indirect umemchukua mke wangu. Kwa hiyo na mimi nawapa hiyo ofa ya kurepost post angalau 4 kwa mwezi zinazohusu bidhaa zenu. Kwa hiyo hiyo ofa nawapa na makampuni. Hata nyinyi mkitaka, mna maredio yenu, ma TV yenu, magazeti yenu, leteni hela tutatangaza. Sisi tunatafuta hela. Dunia hii shekhe, bila kutafuta hela, kuhangaika, kupigana, huwezi kwenda, huwezi kutoboa. Basi ndo hayo.
Utaelekea kwa Haji Manara. Kwa sasa hivi hatukuoni ukijihusisha na kokote, sio Simba sio Yanga sana, na ndio maana umekuwa ukitupa muda mwingi sana kumtafutia endorsement mke wako kwa ajili ya kusema kama ambavyo unasema kwamba akupunguzie majukumu. Je, hili ni kweli au?
Mimi nilikaa miaka 2 bila kufanya hiyo kazi. Sasa wewe unauliza swali afu unaangalia kule shekhe, au swali la kutumwa? Maana unatakiwa unisikilize mimi. Sasa wewe unaniuliza swali hapo unaenda kuchoka. Nimekaa miaka 2 bila kufanya kazi ya mpira. Na ndio kipindi nimepata endorsement nyingi kupita kipindi chochote katika maisha yangu.
Nilipomuoa Zai imekuwa hivyo. Kwa hiyo si nimezungumza katika touch ya jokes ambayo labda wewe hujaelewa, ni kwamba kwa yeye kupata product inanisaidia katika namna fulani mimi, lakini sio kwa sababu ya majukumu. Mimi alhamdulillah kiriski kidogo mimi nalima hasa, kiriski kinapatikana, si kikubwa, lakini cha kuweza kubadilisha suti na kutaka kwenda kutembea Amsterdam au Paris na mke wangu, basi kidogo hicho nakipata, lazima niseme alhamdulillah. Kwa hiyo sina ubabaifu huo wa kusema eti hapana, hapana, sidhani. Nishavuka, yani brand yangu nishoijenga, nishavuka katika hizo level zako unazosema. Yani siko katika level hizo mimi tena.
Nikikazia hapo hapo, Haji Manara umeweka alama kubwa sana kwenye football yetu ya Tanzania. Ukizungumza football ya Tanzania bila kumtaja Haji Manara haijakamilika, tunaweza tukasema hivyo. Na mtandaoni na baadhi ya mtaani watu wanazungumza kwamba ni wakati wa Haji Manara sasa kuachana na masuala ya mpira na kufanya mambo yake binafsi. Pengine ni wakati wa kuweza kustaafu sasa masuala ya usemaji rasmi mwenyewe kwa heshima, ili uache legacy ambayo umeiacha kwenye football.
Kwa sasa mimi unasema ukizungumza mpira bila Haji Manara hapo hapo kwa hiyo wewe unanishauri ni staff.
Yaani Haji.
Wewe unanishauri basi sawa, nitasikiza ushauri wako, lakini kila jambo na wakati wake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Mwanadamu anayefikiri sawa sawa huwa hakurupuki katika maamuzi yoyote yale, iwe ya kuoa, iwe ya kazi, iwe ya biashara. Lazima utulie, ufikirie. Bado kwa namna yoyote ile sitaacha au sitaachana na mpira kwa maana ya 100%. Unajua mimi mpira tofauti na nyie wengine wote au asilimia kubwa ya hawa wote waliopo, mimi mpira sijakutana nao barabarani. Mimi mpira is part of my life. Nimezaliwa na wacheza mpira. Baba yangu alikuwa mcheza mpira mashuhuri. Upande wa mama yangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Yaani unaona hiyo blood yangu inatokana na football. Nimefanya kazi kwenye media years and years and years kuutumikia mpira. Nimekuwa msemaji wa club zote mbili kubwa kwa miaka. Kwa hiyo mimi mpira is not about mchezo kama wengi wanavyouchukulia. Ndio maana sifanyi uchale ninapokuja mpira, kwa sababu mimi mpira ni part of life, of my life. Umenilea, umenisomesha, umenipa jina, umenisaidia kunipa pesa, bado unaendelea kunipa endorsement. Kuachana mimi na mpira direct, kwa maana moja kwa moja, ni siku ambayo mtakuwa mnabeba jeneza la mtu anaitwa Haji Manara mkiimba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini it's my life, naachaje na maisha yangu? Mpira is my life. Hawa wengi walio kwenye mpira sio maisha yao, wanakuja fluke. Huyu anapata kazi hii, huyu anapata kazi hii, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa. Mimi ni maisha yangu, ndugu zangu. Maisha, yani unajua maisha kamili ni maisha, yani mpira mimi ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo iko siku naweza nikapunguza kazi hizi, nikaacha hiki, nikaacha hiki, lakini kuachana nao kabisa haiwezekani. Haiwezekani. Taachana na vipi na maisha yangu? Baba yangu yule unaona mtu mzima hawezi kwa siku anaangalia mechi 8 7 nyumbani. Akikaa ataangalia timu channel hii, akitoka DStv na ama Azam, kwa sababu ni maisha yake. Ataacha vipi? Yaani pale mwambie mzee Sande, bwana wewe sasa hivi ushakuwa mzee bwana, usiangalie kabisa mpira, wewe sasa hivi shughulikia masuala. Hawezi, kwa sababu ni maisha yake. Kwa hiyo na mimi pia ni maisha yangu. Mimi nisomesha mzee. Yaani ujanja wangu wote nini ni zamani kwa nikipita mtaani nilikuwa mtoto wa Sunday Manara, huyo mtoto wa Sunday Manara. Nimepelekwa shule Mbeya Chimala, naanza kuanza form 1. Baba yangu sijui kafanya nini, mfuko wake wa hela kausahau wapi. Tunafika pale nimepokewa shule kwa jina lake bila kulipa ada. Yaani nikuonyeshe mpira ulivyo na thamani.
Yaani nimeenda kusoma Chimala sekondari, ada ya mwanzo baba hakulipa, akarudi Dar es Salaam akatuma kwa Telegram miaka hiyo. Ni mpira. Haya, ungekuwa wewe mtoto wa Abdalla Shomvi ungepokewa hivi? Yaani kwa sababu ni mtoto, ni star alikuwa. Kwa hiyo mpira kwangu mimi ni zaidi ya maisha. Iko siku naweza kuna baadhi ya mambo nitaachana nayo, na wakati muhimu utakapofika nitasema. Lakini kuachana kabisa na maisha ya mpira, kwanza nitakuwa sitendei haki nafsi. Nafsi ni kitu kikubwa sana. Nafsi yangu mimi na mpira najua mimi siangalii hata mke wangu bahati mbaya najua movie zake inabidi tu ni sababu mke wangu. Mimi naangalia mpira tu. Mimi ni chizi kabisa kwenye football. Wallahi, zai mimi nimeanza kumwangalia baada ya kumuona nataka mke wangu kumbe mcheza sinema naangalia mimi. Hapo huyo nani ananielekeza huyu nani huyu nani. Lakini mimi mpenzi wa football. It's my life. Thanks.
Sawa, asante. Umeuliza maswali mengi kwa Haji, lakini natamani pia kwa ambao wamejoin sasa hivi, balozi wetu mpya, kama unaweza kuongea chochote kuhusiana na Darling, lakini pia matarajio, karibuni pia.
Labda kampuni za nywele zipo nyingi sana Tanzania na zinafanya vizuri, naweza nikasema. Ni kitu gani extra wateja wenu wanaweza wakakipata kwenu?
Well, kutoka kwetu tunahakikisha kwamba wanapata bidhaa zenye ubora zaidi. Kampuni ndio ziko nyingi, lakini bidhaa zenye ubora na kuhakikisha kwamba zinampendeza na zinamfanya mwanamke anakuwa anajiamini kwa kila style atakayotumia, kwa kila nywele, whether atatumia rasta, atatumia crochet, kama unavyomuona mrembo hapa. Amependeza, hajapendeza?
Nywele za Darling, of course kuna watu wanachakachua sasa hivi wanatengeneza ngozi zinazofanana na nini, ili mtu ajue.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.